No, Young Killer. Naona mzee Valentine zimeanza mapema. Au sio?
Kabisa kabisa. Ya, muda unakwenda unakimbia.
Au sio?
Sure.
Umeachia wimbo ambao umemshirikisha rapper mkongwe Juma Nature.
Ndio.
Na nataka nifahamu uhusiano Juma Nature ni mtu aina gani? Yaani kupaka connect naye kufanya ngoma.
Kwanza kabisa Juma Nature ni mtu ambaye ni mcheshi kwanza, afu tukianza kuangalia mziki wetu alipoutoa ni mtu ambaye ana heshima yake kubwa sana. Yaani kwanza sisi ambao tunakuja tunatakiwa tumrespect. Yaani ni mtu ambaye hata leo hii ningekuwa na uwezo mkubwa basi hata ningemwekea sanamu lake Mlimani City kutokana na kazi ambayo aliweza kuzifanya na mziki wetu alipotoka nao mpaka hapa ambapo yupo.
Au sio?
Mbali na hivyo ni mcheshi ambaye mtu ambaye unafanya naye kazi na anaweza akakuelewesha kwamba hiki sio kizuri, Young Killer hiki toa hiki, ni wachache sana ambao wako hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko sawa, yani yuko peace na kila mtu, yani hata mtu akisikia unamwongelea vibaya Juma Nature anaweza akakupiga hata vibao kabisa yani.
Okay. Kwa muda mfupi umeweza kufanya na wakongwe sio wengi sana but ni wakubwa.
Yeah.
Fidi umeshafanya naye, umefanya na Juma Nature.
Sure.
Mkongwe gani mwingine ambaye una ndoto unasema nikipiga naye goma huyu mzee nadhani itakuwa ni furaha nyingine kwangu?
Au Feruzi kabisa.
Feruzi. Kwa nini?
Feruzi kiukweli kabisa ni mtu ambaye natumia muda mwingi kumsikiliza kuliko hata kusikiliza ngoma zangu mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi
Yani nahisi ndongo, yani kama mambo ya kulipia mirabaa basi nahisi kwangu mimi.
ungemlipa nyingi zaidi. Sasa yeye anaimba, wewe una rap, kuna tofauti kidogo hapo.
Kutokana na muziki aliokuwa anafanya. Unajua kikubwa tu muziki mzuri ambao unaweza ukaufurahia ukaenjoy.
Au sio?
Ni mtu ambaye namkubali. Yaani muziki wake kiukweli basi kwa muda huu na kwa muda nyuma umeteka sana masikio yangu kiukweli kabisa.
Yeah. Sawa sawa. Hivi karibuni kulikuwa kuna maneno mengi sana, kundi la Mtu Chee kina Stamina pamoja na Young Country Boy.
Yeah.
Ikasemekana kwamba Young Killer ndo ameingia ameziba gap la Young Dee na vitu kama hivyo, lakini baadaye wakasema kwamba sio kwamba umejiunga, bali ni kama washikaji wamekuita kufanya project ya pamoja.
Sure.
Issue ikoje? Hakuna gomvi labda ulitokea kati yako na Young Dee na wewe kuingia kwao nini?
Hapana, kwa sababu hizi sisi tunafanya kazi na ukianza kumwangalia Young Dee ni mtu ambaye tumefanya naye kazi. Ukianza kuangalia watu wote wale, kila mtu ni Kwa sababu hata maisha yetu hajaanzia Insta mimi na yeye.
Ulimfollow lakini Instagram.
Yaani tumeanza kufahamiana hata Instagram bado hazijawa kubwa yeye.
Au sio?
Kwa hiyo kwa unfollow ni kutaka kuangalia mtu picha zake na kuona kile ambacho kinastahili kuangalia, au sio?
Sawa sawa. Yeah.
Kwa hiyo husiana na kazi yetu.
Yeah.
Kwa hiyo nikianza kumwangalia mtu kama Country Boy ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kabla sijaalikwa kwenda kufanya nao collab ya Mtu Chee.
Yeah. Yeah.
Stamina ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kabla sijaalikwa katika kundi la Mtu Chee, na Young Dee vile vile nimefanya naye kazi kabla sijaalikwa Mtu Chee.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo ni mtu ambaye niko nao katikati, noma.
Okay.
Umenisoma. Kwa hiyo baada hata kutokea mushkeli wao, nadhani baada ya kutoelewana wao kwa wao, walinifuata Young Killer, kuna ngoma yetu hii hapa tunataka tukushirikishe. Na mimi sikuwa na budi kwa sababu ni mtu ambao hao wote nafanya nao kazi na ninaheshimiana nao kwa sababu sisi wote watafutaji. Alafu ukianza kuangalia ni vijana ambao lika letu ndo kwa muda huu ambao tulikuja na tukaweza kufanya kazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye niko nao sawa na ninafanya nao kazi endapo nahitajika, lakini mimi sio msanii wa Mtu Chee na sikuziba pengo la Young Dee, na inafahamika hata Young Dee mwenyewe nadhani atakuwa anajua, hata wao pia wanafahamu kwamba siko Mtu Chee na sijaziba pengo la mtu, sababu pia ninaposema nimeziba pengo la mtu ujue paka chuki kadhaa zimeanza kutokea hata katika Insta na vitu kama hivyo.
Okay. Yeah, kwa sababu hiyo.
Kuna watu naona bwana, kwa hiyo yani imeonekana kama mimi sasa na beef tena na Young Dee baada ya kwamba yeye kazingwana na watu afu mimi nimeenda kukaa kama hatuna maelewano kati yetu, lakini hapana,
Yeah. Lakini mko fresh na Young Dee kwa sababu mlifanya ngoma pamoja kali kabisa.
ya pamoja yeah, tumeshafanya naye ngoma na hata katika ngoma ya Nyandu pia ile ni mtu ambaye tumeshirikiana naye.
Okay.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akipenda tunaweza tukaendelea kushirikiana, ila tuseme inshallah.
Okay. Yeah. Au si.
Yeah.
Fresh mwanangu.
Kila laheri. Boom.